Wafanya nini?
Nasherehekea 15.
Uko na umri wa miaka 15.
Namaanisha nasherehekea misimu 15 ya Shamba Shape Up.
Ah, ndio.
Karibu kwa msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii.
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Je, umekula leo?
Shukuru mkulima.
Mkate kidogo?
Shukuru mkulima.
Maziwa pengine?
Shukuru mkulima.
Tony, ni nini?
Karo, saidia.
Kuja. Utaniangusha. Hai. Murang'a, mji wa milima na mabonde. Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu. Wiki hii tupo katika kaunti ya Murang'a.
Kwa majina yangu ni Judy Nyambura, niko na miaka 33. Mimi ni mkulima, ninalima kuku, ng'ombe.
Katika shamba lake Judy ana kahawa, mahindi na maharagwe.
Hodi, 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 hodi.
Hodi.
Karibu.
Karibu, karibu.
Jambo, jambo, jambo.
Wenyeji mpo?
Karibuni, karibuni.
Habari ya hapa?
Hapa tuko salama. Hapa ni Murang'a County, Kigumo Sub County, Maleira location, Gathaithi ni village.
Na sasa hapa nani anafanya ukulima sana? Nyinyi wote wawili ama ni mtu mmoja?
Mimi ndiye nafanya.
Mama ndiye anafanya kazi. Mimi nimekuwa nikifanyia kazi mbalimbali na hapa.
Ukikuja unakuta kuko sawa.
Napata kila kitu, hata iko zaidi ya vile natarajia.
Freddy.
Yeah.
Wewe kazi yako haswa hapa ni nini?
Umsaidia kumpea kuku chakula, kupea ng'ombe chakula. Sometimes jioni sana msaidia kukamua ng'ombe.
Vyema kabisa.
Kwa hivyo unapenda ukulima?
Naam.
Sasa una changamoto zipi?
Kama saidi ya kuku, magonjwa imetuaffect sana.
Ai, pole sana.
Judy ameongeza kwamba ng'ombe wake wote wawili wanatoa lita 20 za maziwa na anatamani wafanye vizuri zaidi.
Sasa basi usitie wasiwasi kwa sababu Shamba Shape Up tuko hapa na tunakuja na nani Karo?
Huwa tutembei peke yetu, tunatembea na wataalamu. Na wakati tutatoka hapa tutakuacha ukihisi ni kama umetiwa motisha. Sawa sawa.
Karibuni.
Sawa sawa. Tutaonana hivi karibuni.
Sawa sawa. Freddy, niko na wewe.
Sasa.
Judy angependa kuleta vifaranga wapya, lakini je, kiota chake kiko katika hali gani? Hebu tuone. Hili haliko tayari kwa ajili ya kuku. Lakini baada ya kuongea na Aishamba tumejua nini cha kufanya. Kwanza ni kuongeza uingiaji wa mwangaza na hewa, na kisha kuhakikisha banda ni safi, safi kabisa. Wakati Kamau na timu yake wanafanya hili, hebu tuangalie changamoto nyingine aliyonayo Judy. Ili ng'ombe wako akupatie uzalishaji mzuri, kutategemea na vile unavyomlisha. Je, utafanyaje hivi ili upate kipato kizuri? Hebu tujijuze. Tumemuita Daktari Ruth Ndungu kutoka kwa marafiki zetu wa zamani Unga Farm Care East Africa ili atufundishe kuhusu chakula chenye kiwango bora na umuhimu wake. Judy, unapata kama lita ngapi kutoka kwa ng'ombe?
Napata kama 20 liters.
Kutoka kwa ng'ombe mmoja?
Wote wakiwa wawili.
Unatoa 20.
20.
Na ungetaka ngapi?
Ningetaka 30 kwenda juu.
Kwenda juu. Ruth.
Ukiangalia hawa ng'ombe anaweza pata hicho kiwango ambacho anakadiria hapa.
Hiyo inawezekana kabisa. Wakiangaliwa venye wanafaa waangaliwe, hiyo itawezekana na hata ipite.
Hata ipite kabisa.
Yeah.
Sasa hebu tuelezee, unawalisha ng'ombe wako nini na unawapatia nini?
Nawapatia nepia na hay.
Hiyo ni mzuri, lakini tunataka maziwa mingi. Kwa hivyo lazima tuchangamke na kujua ile kiwango tunapea ng'ombe, hiyo ni ya mbele, na tuweze kujua ni majani yapi yengine tunaweza panda ndio iweze kuongeza nutrients kwa ile majani, ndio aweze kutoa maziwa mingi. For example, unafaa ukuwe na majani yenye inaongezea protein kwa ng'ombe. Majani kama rusan, coriandra, na with that ng'ombe ataongeza maziwa. Alafu tuende kwa kiwango.
Judy, unazipatia ng'ombe wako kiwango gani cha hiyo nepia na hay?
Asubuhi nazipea bucket mbili mbili kila ng'ombe. Mchana napea moja moja, jioni napea mbili mbili.
Anafaa jue kiwango ile ng'ombe anafaa pewe kulingana na kilo za ng'ombe.
Daktari Ruth na Judy wamepima uzito wa ng'ombe kwa kutumia mkanda wa kupima uzito. Ng'ombe ana kilo 560. Ng'ombe anapaswa kula 3% hadi 4 za uzito wa mwili wake katika chakula kikavu kama vile hay. Hii inamaanisha Judy anatakiwa kuwapa kilo 17 za chakula kikavu kila siku. Ni nini kingine anatakiwa kuwapa?
Kitu ya pili ni kufanya supplementation, kupatia dairy meal. Ndio uweze kuongezea ile kitu inakosa pale kwa majani ionekane kwa dairy meal. Juu dairy meal imetengenezwa vizuri, iko na ile protein, iko na energy, iko na protected amino acid, iko na hizo nutrients za kusaidia ng'ombe kufanya nini? Kutoa maziwa na aendelee kuongeza siku kwa siku. Na ile ratio tunapeanga wakulima ndio ya kusaidia kupatia dairy meal. Kwa kila lita 5 zinatolewa za kawaida, hiyo inatolewa juu ya 5, lita 2 tunapea kilo 1, lita 2 kilo 1.
Unapolisha madini kama dairy meal, chukua idadi ya lita anazotoa ng'ombe, toa 5 na gawanya jibu kwa 2. Kwa mfano, ng'ombe anayetoa lita 10 za maziwa, toa 5 na gawanya kwa 2. Maana yake ni utamlisha kilo 2.5 za dairy meal kila siku.
Ng'ombe akishiba unapata maziwa, ng'ombe ako na afya na kinga ya mwili iko chonjo, ng'ombe atastahimili nini? Ugonjwa. Kwa hivyo hata huyo ng'ombe ataishi hapa miaka na miaka akupatie watoto wengi.
Kipi kingine ambacho umeona katika shughuli zako za ukaguzi ambacho kinaweza athiri kipato cha maziwa?
Ya kitu yenye imenifinya sana mpaka wa saa hii ni kwamba ng'ombe wamesimama kwa muda mrefu, na sio sisi tumewasumbua wasilale, ni venye nyumba iko.
Sehemu ya kulala ni fupi na ng'ombe wanashindwa kulala na kuenea vizuri kwa starehe. Hii inawafanya watumie nguvu nyingi na wasiweze kuzalisha vizuri maziwa. Kamau na timu yake wanaanza kufanya kazi kutatua hili. Hakuna muda wa kupoteza, twende kazi.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Leo tunaenda kuangazia utabiri wa hali ya hewa ya msimu kwa ajili ya mvua za muda mrefu mwezi wa Machi hadi Mei. Tunatarajia mvua za juu ya wastani huko Nyanza, sehemu za bonde la Ufa na Magharibi, wakati mikoa ya katikati, mashariki na pwani itapata mvua ya chini ya wastani, ilhali kaskazini mashariki mwa Kenya na kaskazini mwa pwani kunatarajiwa mvua chini ya wastani. Hebu tuangalie mvua zitakapoanza na kuisha katika maeneo tofauti ya nchi. Kama inavyoonekana kwenye ramani, mikoa ya kaskazini magharibi na kaskazini mashariki, mvua zitaanza wiki ya kwanza au ya pili mwezi wa Aprili.
Hii inajumuisha Turkana, Samburu, Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo na Garissa. Kaunti za kusini mashariki zikijumuisha Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta na Kajiado zitapata mvua kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi wa Machi au mwanzo wa Aprili. Mvua hizi zitaendelea hadi wiki ya tatu au ya nne ya mwezi wa Mei. Pwani ya kaskazini itapata mvua kuanzia wiki ya pili au ya tatu mwezi wa Aprili na itaendelea kunyesha hadi mwezi wa Juni. Hii itanyesha katika kaunti za Lamu, Malindi, sehemu za Tana River na Kilifi. Pwani ya kusini ikiwemo Mombasa na Kwale itapata mvua katikati ya wiki ya mwisho ya mwezi wa Machi au mwanzo wa Aprili na kuendelea hadi wiki ya tatu au ya nne mwezi wa Mei. Kaunti za katikati mwa Kenya zitapata mvua kuanzia wiki ya mwisho ya mwezi wa Machi au wiki ya kwanza ya mwezi wa Aprili na kuendelea kunyesha hadi wiki mbili za mwisho mwezi wa Mei. Hii itanyesha katika kaunti za Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Meru, Embu na vilevile Nairobi na Kiambu. Katika bonde la Ufa, mikoa ya Magharibi na Nyanza, mvua iliyoanza mwezi wa pili itaendelea hadi Juni. Hii itanyesha Pokot Magharibi, Uasin Gishu, Nandi, Kericho hadi Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, Siaya, Homa Bay, Nyamira, Kisii na Migori. Mkulima, jiandae kwa ajili ya mvua kwa kuandaa shamba lako. Nunua mbegu sahihi zilizoidhinishwa kwa ajili ya eneo lako kutokana na kiasi cha mvua unachotarajia kupata. Wasiliana na iShamba ili kujua aina bora ya mimea kwa ajili ya eneo lako. Sasa ni wakati mzuri wa kuandaa mbolea yako ya asili na samadi kwa ajili ya kupanda. Mbolea nzuri ya asili hutengenezwa kwa kuchanganya mabaki ya mimea na kinyesi cha wanyama. Fanya kipimo cha udongo na upate mbolea ya kiwandani iliyopendekezwa kwa ajili ya mimea yako. Rutubisha udongo wako kwa kubadili mimea, kulima kidogo na kufunikia kwa majani. Kwa utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Wakati huo huo, katika banda la kuku kuna kazi ngumu ya kusugua uchafu wote wa zamani. Kiota au bruda inaanza kupata umbo bora. Wakati timu ikiendelea na kazi, hebu tuone kitu gani kingine tunaweza kukarabati. Watu wengi siku hizi wanazingatia afya yao. Mbolea ya kiasili imetajika sana. Je, inapatikana wapi na inatumika vipi? Hebu tujijuze zaidi. Tuko na George Kamunya kutoka Biological, kampuni ambayo inatengeneza mbolea ya kikaboni au ya kiasili. Sasa Judy, hapa pahali tumesimama, umepanda nini haswa?
Nimepanda mahindi
Umepanda mahindi ya familia kula.
sana sana ya mifugo, mbolea ya kuku, DAP, CAN.
Unatumia mbolea gani? CAN. Na mahindi inafanya vipi?
Si vizuri vile.
George, kazi kwako.
Yes. Jambo la kwanza nafaa kuacha kufanya ni kutumia mbolea ambayo haijaiva vizuri. Jambo la pili ambalo ningependa Judy uweze kuzingatia ni hiyo mambo ya kuweka zaidi ya mbegu moja kwa kila shimo. Hiyo itafanya mazao yako yadhoofike. Kwa sababu tunajaribu kupunguza ile kupigania kwa chakula kwa hizi mahindi ili mazao yako yaimarike zaidi. Kumbuka madhiminio yako ni ya kupatia ng'ombe hii mahindi.
Naam.
Kwa hivyo ile stem lazima ikuwe imenona vizuri. Kumbuka hatuwezi tukaongeza upana ama urefu wa shamba.
Kweli.
Kile ambacho tunaweza tukafanya ni kuongeza mazao. Na njia ya kuongeza mazao ya kwanza ni kupatia huu mmea chakula ambacho kinastahili.
Amesema kwamba anatumia mbolea ya kiasili na pia anatumia ingine ya duka.
Yes.
Ni vyema.
Kwa kweli Judy anajaribu, lakini ingekuwa bora zaidi kama angeweza ku maintain njia ya kiasili kwa njia mzuri.
Ukiongea mambo ya kiasili unamaanisha nini?
Sasa kuna mbolea ambayo nimemletea ambayo pia inaitwa asili kwa sababu ni mbolea ya kiasili. Hizi zingine za kikemikali unapata huwa zina address to area moja ya chakula ya mmea. Hata tukienda dukani huwa tunasema nipatie NPK, lakini NPK ni hiyo tu area moja ya chakula cha Cha mmea.
Naam.
Kwa hivyo tunahitaji pia kuwa na hizi za sekondari ambazo ni kitu kama calcium, kama magnesium na sulfur, na pia tukuwe na kama matunda hivi kwa mmea ambayo hasa inakuja kama zinc, molybdenum na boron. Hii asili ambayo nimewasili nayo, ambayo pia ni ya kiasili, iko na hizo zote kama one package, yani kwa umoja pale.
Umoja. Umoja, naam.
Sasa jambo kuu katika asili ni product specially ambayo inaitwa biochar.
Biochar.
So biochar ni kaa la kibiolojia, kwa sababu njia ambayo imetumika kuprocess hilo kaa ni njia ya teknolojia ya juu.
Naam.
Utapata limetolewa tar na jambo product nyingine ambayo tunaita wood vinegar inatolewa pale. So kwa hivyo hili kaa linabaki likiwa kama sponji, na tunavyojua sponji vile huwa hata ikiloa na maji huonekana ni kama haina maji, lakini ukifinya unaona maji yakitiririka, si ni kweli?
Naam. Kweli.
Kwa hivyo hivyo ndio biochar itafanya katika mchanga. Itaweza kushikilia maji in form of moisture kwa muda mrefu. Jambo la pili, itaweza kushikilia nutrients ambazo unapatia ile mmea wako, itakuwa kama ni stika ya ile, itahifadhi.
Inahifadhi kabisa.
Na basi tukifanya hayo mambo matatu na hiyo biochar, basi hatuna budi wala kuongeza mazao katika ile shamba. Ndio.
Swali, Judy?
Iko salama kutumia kwa binadamu?
Iko salama kwa kuhandle ile ambayo tunasema handling. Ukishika hivi haina madhara yoyote kama ile ya kemikali ambayo itakukula mkono. Kwa hivyo hii ni mzuri sana.
Haina hata harufu.
Basi, na hilo basi ndilo indication ya kukuambia kwamba ile compost ambayo imechanganywa hapa imeiva kikamilifu.
Aha.
Umenipata?
Nimekupata.
Ndio. Kwa sababu tayari mchanga wako umezoea mbolea ya kemikali, ningekushauri tuchanganye ama tufanye blending. Kwa kila part moja yako ya kemikali utachanganya na mbili za asili.
Kwa mkulima ambaye amekuwa akitumia mbolea ya viwandani, inapendekezwa uchanganye sehemu moja ya mbolea hii kwa pande mbili ya asili. Changanya vyema. Judy alipanda maharagwe kutumia mchanganyiko huu kama mbolea ya kupandia. Wakati mimi na Judy tunapanda, timu ya kukarabati inakimbizana na muda. Banda la ng'ombe linaendelea vizuri.
Na chumba cha kuku au bruda kinahitajika kukamilika kabla ya vifaranga kufika hapa. Harakisheni jameni, harakisheni.
Kifuatacho baada ya mapumziko.
Vifaranga vimefika.
Na tunajifunza jinsi ya kuwalisha na namna ya kuwahudumia.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Timu ya ukarabati inafanya haraka. Bruda imekamilika.
Wakati huo huo tunajifunza kuhusu lishe na usimamizi mzuri.
Ili kuwa na mwanzo mwema, kuku wanahitaji lishe bora kutoka mwanzoni. Lishe bora ni ipi? Hebu nifuate tujijuze mengi.
Daniel Moraria amejiunga nasi hapa shambani na atatusaidia kujifunza namna mzuri ya kuwalisha kuku wa mayai kwa ajili ya matokeo bora. Amependa tulichokifanya hapa. Je, anaweza kushauri kitu gani kingine?
Judy, umekuwa ukifuga kuku. Imekuwa ikifanya vizuri?
Changamoto ni mingi.
Naam. Nieleze tu kwa ufupi kadhaa.
Ya kwanza ni maugonjwa. Ya pili ni chakula kibaya.
Na unajuaje ni kibaya?
Kuna siku kuku zangu ziligonjeka, nikapeleka kwa daktari, akaniambia ni kwa sababu ya chakula kibaya.
Unga Farm Care tumeweka mikakati bora zaidi kuhakikisha ya kwamba chakula ambayo unapata kwenye shamba Judy ni chakula ya hali ya juu. Tunakuhakikishia kwamba zile madini ambazo huyo kuku anahitaji kwa kila stage yake atapata, na tunakugaranti kwamba itaweza kupatia matokeo bora zaidi.
Judy, pengine ungetueleza wakati kifaranga analetwa, huwa unawalisha vipi? Tueleze tu kwa mpangilio.
Okay, kifaranga akikuja namwanzia na chick mash.
Kwa wiki 3 inamaliza chick mash na kuja kwa growers. Alafu miezi 3 naanzia layers.
Kama kampuni ya Unga Farm Care tumetengeneza ratiba ya kulisha hawa kuku wa kisasa wa kuweka kwa mayai. Akija kama kifaranga siku ya kwanza, utaanza kumpatia Fugo Chick and Duckling Crumbs. Hiyo lishe utampatia kwa wiki 3 za kwanza. Halafu utaenda kutoka wiki ya 4 kwenda mpaka wiki ya 8 utampa Fugo Chick and Duckling Mash. Baada ya hiyo, kutoka wiki ya 9 mpaka ile wakati wataanza kutaga mayai, lishe ambao watakuwa kikula inaitwa Fugo Growers Mash. Yes.
Je, umeelewa? Hebu tuangazie zaidi. Kwa kujikumbusha, walishe Fugo Chick na Duckling Crumbs katika wiki 3 za mwanzo, kisha taratibu wahamishie kwenye Fugo Chick na Duckling Mash kuanzia wiki ya 4 hadi ya 8. Alafu kuanzia wiki ya 9 mpaka watakapoanza kutaga, takriban wiki ya 18, walishe Fugo Growers Mash. Kwa kufanya hivi, unaweza kutarajia kuku wenye afya wanaotaga mayai vizuri.
Mtaalamu, kwa nini umesema clubs na nimekuwa nikitumia mash?
Ndio. Sababu ni kama chakula ambayo imepikwa. Vifaranga wataweza kuisiaga kwenye mwili yao vizuri kwa haraka ili waweze pata nutrients zao kwa uwepesi. Ya pili, sababu imetengenezwa kama chembe chembe, inamaanisha hiyo chakula haitakuwa sana na uharibifu ama kupotelea sana kwenye brooder. Huyo kuku akidona chakula ataweza kuwa amepata madini yote kwenye hiyo chembe. Ya tatu, kwenye vifaranga inakuwa bora zaidi wakati unawawekea chakula kidogo kwa mara mingi, ili kila wakati waweze kupata chakula ambao ni safi. So wakati vifaranga wanakuja, unafanya mahesabu kwamba kila kifaranga atakula grams kama 15. Before masaa 24 ipite, utakuwa umeongezea katikati ya grams 10 na grams ingine 15. So kwa jumla, baada ya masaa 24, kifaranga atakuwa amekula kama gram 30 ya chakula. So ile ya kutia maanani ni chakula kumwekea kidogo kwa mara mingi ili aweze kapata chakula safi. Pia sababu tunafahamu kwamba kuku wanakunywa maji ili waweze kukula, so hakikisha pia maji ni safi na pia unabadilisha mara mingi ili waweze kupata maji ambayo ni safi. Ndio.
Kwa hivyo, nikiwa na Judy, tunawekea vyombo vya maji yenye vitamini. Tunaweka malisho kwa vipimo vya gramu 15 kwa kila kifaranga kama mtaalamu alivyopendekeza. Kwa mfano, kwa kila kuku 100, hii itakuwa kilo 1.5. Na Kamau ameweka maji safi yenye dawa ya kuua viini kwenye kiosha miguu. Ni muda wa kuingiza vifaranga. Rispa Wangare kutoka Kenchic yuko hapa kuhakikisha kila kitu kipo sawa kabla ya kuku kuingia ndani. Rispa amefurahi. Ni muda wa kuleta kuku wapya. Thank you, Mono. Receive your babies. My baby girl. Receive, receive.
Sasa vifaranga washawasili, ili mkulima wetu aweze kufanikiwa na kupata mayai. Ni kipi kingine ambacho anafaa kufuatilia kutoka sasa?
Cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba wakati huu wa kuwalea wakiwa wachanga, brooder umeitengeneza vizuri, kuna joto ya kutosha, maji yanapatikana yakiwa masafi kila siku, drinkers zinaoshwa kila siku, na pia chakula ikuwe yenye madini ya kutosha kwa wakati unaofaa, ili wanapofikia miezi 4.5 wawe wamefika kilo 1.5. Na kuku akiwa na uzito wa kutosha, kumaanisha utapata yai kwa wakati unaofaa mapema na pia yai kubwa.
Sasa tuambie, ni kipi kilikuja mwanzo, yai ama kifaranga?
Oh, kifaranga, yai baadaye.
Kifaranga.
Anapofikiria ufugaji wa kuku, lazima pia azingatie anapopata wale vifaranga. Kwetu Kenchic utampata kifaranga aliye bora, kifaranga ambaye amechanjwa. Kuna chanjo ambazo Tunafanya kule katika hatchery, kuna ya Marek's, kuna ya Newcastle na pia kuna ya Gumboro. Pia hii ni rekodi ambayo mkulima anafaa kufuatilia kwa kufuata wale kuku wako. Kila wiki baada ya wiki wanaongeza gramu ngapi za uzito, wanakula kiasi gani ya chakula na pia ni wangapi wanakufa. Naam. Pia kuna nambari ambayo iko kwenye kile kijisanduku ya kufuatilia wale kuku wako. Huenda kukiwa na shida, tunaweza kufuatilia kuku walitoka wapi. Naam. Pia kifaranga wa Kenchic huja kama amekatwa mdomo. Wakati yule kifaranga amekatwa mdomo, inasaidia yule kifaranga kutochagua chakula pale kwenye feeder. Kwa hivyo anaweza kula chakula chote pamoja na yale madini ambayo hukuja katika chakula. Kwa hivyo anakula chakula, anapata kujenga mwili kwa uharaka na pia anazuia kuku kudona mwenzake. Naam.
Nyinyi kama Kenchic huwa mnafuatilia mkulima wakati wa shida?
Naam, tunaye daktari ambaye hutembea kwa wakulima akiwafunza jinsi ya kufuga wale kuku wao, na pia huenda usipompata haraka, tunayo nambari ambayo waweza kutufikia wakati wa dharura kupatia usaidizi. Naam.
Judy, wacha nikuulize, wewe unaweka rekodi zozote?
Hapana, huwa siweki.
Aha, umuhimu wa rekodi ni gani?
Ili kufuatilia wale kuku wako ni vizuri kunakili kila jambo ambalo linatendeka kwa kila siku. Wamekuja kuku wangapi, unajua idadi ni ngapi, wangapi wanakufa, wanahitaji chakula kiasi gani kwa kila siku, na pia chanjo pia utaandika pale mwisho ukisema nimewapea hii chanjo kwa wakati fulani, ili hata utakapomaliza hawa kuku, hawa wengine utajua ni yapi yaliyokusaidia kufuga wale na yale uliyopata vizuri, uendeleze hayo. Naam.
Thank you.
Thank you.
Nimejifunza mambo mingi sana kama kuweka rekodi. Juu hapo mbeleni sikuwa naweka rekodi.
Banda la ng'ombe limekamilika. Ng'ombe sio tu wanafurahia mandhari, lakini wanapumzika vizuri.
Vifaranga wapya wako sawa na wenye furaha. Ukarabati umefanikiwa.
Miaka ingine kadha ikikuja, nitakuwa mkulima mkubwa ambapo hata wakulima wengine watakuja kusoma kwa shamba yangu.
Paul, Judy na jamii mzima, Shamba Shape Up imekuwa nanyi. Mmefurahi kutembea kwetu?
Kabisa. Mimi nimefurahia sana kwa sababu ya Shamba Shape Up kukuja hapa. Nimesoma sana, wameniletea wataalamu.
Sawa.
Ng'ombe mahali sasa amelala. Naona kweli amepumzika vile anafaa.
Aha, na akipumzika hivyo anafanya nini?
Maziwa inaongezeka.
Sawa.
Ile wakati mwingine mtapata kama maziwa imeongezeka kutoka lita 15 hadi 40 kwa ng'ombe zote mbili.
Ah, wazo nzuri.
Vyema kabisa.
Na tukipata hizo 40 tutakusaidia tena uongezee tena hata zaidi.
Nitashukuru sana Shamba Shape Up.
Sawa sawa. Hata sisi tunafurahi sana tukiwaacha, tukiona mkitabasamu, sura zenu za pendeza, lakini kazi yetu hapa imekwisha. Basi tuonane wakati mwingine kwa
Shamba Shape Up.